Kwanza mi mziki ni kitu ambacho nimekuwa nacho tangia nikiwa mdogo.
Okay.
Yeah, kwa sababu mzee wangu alikuwa anapiga gitaa, like familia yao kwa upande wote wanafanya vitu vya sanaa. Kwa mziki nimekuwa ninauona tangia nikiwa mdogo. My dad alikuwa anapiga gitaa church, my mom anaimba church. Kwa hiyo hata kuna baadhi ya pictures huwa na post nimeshikilia gitaa mdogo. See? Yeah, lakini ile series kufanya mziki nilianza after Bongo Star Search.
Yeah, sure. Bongo Stars.
Yeah, sure. Lakini ni kitu ambacho nilikuwa nikifanya hata way back, hata kabla Bongo Star Search, kwa sababu ni kitu ambacho nilikuwa nacho ndani yangu. Kwa hiyo ilikuwa nadhani season 11, I think. Kwa ndo nilishiriki Bongo Star Search. So from there nikaanza kufanya kazi na Christian Bella, CBO, tukafanya couple songs. Then after hapo nikawa nafanya mimi kama mimi as solo artist. Nifanya nyimbo In Love, nikafanya Falling Down, alafu nikafanya You. Kwa story yangu ni fupi hivyo.
Fupi, just like that.
Yeah, just like that. So yeah.
Okay, kitu ambacho umenikumbusha wakati ukiwa Bongo Star Search, nakumbuka nilikuwa nafuatilia na kati ya comments ambazo umewahi kupewa na Master J ni kwamba hakuelewa kabisa mziki wako, na nikajaribu kuona ni kama vile umebaki like you know what you doing na unajiamini 100% kwamba unafanya mziki mzuri, na ile comment ilikufanya like, ah, you know, I know what I'm doing. Kwanza natamani kujua ilikuvunja moyo ama ilikupa nguvu zaidi kwamba you can do it?
Kwa kawaida ukiwa unaamini katika kitu ambacho unakifanya alafu mtu akakuonyesha kwamba unachokifanya ni wrong, kuna namna lazima utatetereka katika imani, yani utavunjika moyo lazima. Mi nilikuwa mbele ya show nilikuwa sionyeshi kama naumia. Like I was smiling, nacheka, like that.
Yeah, sure.
Lakini nilikuwa nikirudi nyumbani nikifikiria kwamba mziki ndio kitu ambacho nakitegemea and I'm fighting kwa sababu ya mziki. Najua mi sijasoma ujue, like sina anything behind kwamba nina skills yote ambayo nimesomea labda naweza nikafanya, ujue, sina. Kwa hiyo nikifikiria kitu ambacho nakipambania ndio hiki tena naambiwa hamna kitu mjomba, hamna kitu hapo.
You don't know what you're doing.
Kwa hiyo nilikuwa naumia sana, na ile pia nilikuwa natumia hiyo kama sehemu ya kujifunza, okay, nakosea wapi, nifanye nini. Bongo Star Search ilikuwa ni sehemu moja wapo ya kunijenga mimi kujifunza, I mean nilikuwa najifunza from there. Unajua labda kama nisingekataliwa kule nisingekuwa hapa sasa hivi.
Yeah, sure.
Baada ya kukataliwa kule, sio kwamba I'm not talented, I'm talented. Hata yeye alipokuwa anasema kuna baadhi ya vitu alikuwa havipendi tu kutoka kwangu.
Ni vitu gani ambavyo alikuwa havipendi?
Alikuwa hapendi nitumie nyimbo za Kiingereza kwenye mashindano, hivyo tu.
Okay.
Lakini sio kwamba na sijui nisimtetee sana mna.
Sure, kabla hujaenda mbali kidogo, I mean the judge alikuwa pia ni Maua Sama, lakini pia Madam Rita, she was there. Na kati ya vitu ambavyo niliona na ni kweli sasa hivi vinatokea, umejaribu kuprove watu wengi wrong. Kwa sababu Madam Rita alikuja akakwambia kwamba wow, I can see the real talent in you. Maua Sama naye akaja kukwambia you know what, nakuona mbali sana. Na hata akahitaji kufanya collaboration na wewe, right? Zile comment zilikufanya vipi? I mean zilikupa nguvu kwa kiasi gani kutoka kwa Madam Rita pamoja na Madam nani Maua Sama?
Kwanza Madam Rita ni mmoja kati ya judge ambaye amekuwa akiuona ukubwa wangu tangia nimeanza kushiriki Bongo Star Search.
Yeah. Okay.
Tangia siku ya kwanza, na ni mtu ambaye huwa mpaka saa nyingine huwa analia akiona like yo this guy is so talented, lakini hivyo kipindi hicho kwa alikuwa anajisikia vibaya pia. Kwa na mimi mara zote nimekuwa natamani kufanya kitu yani awe proud of me, unajua, kwa sababu najua ile ni ya kwake na ndio imenifanya mimi nimekuwa hapa hivi.
Wow.
Mimi mara zote siwezi kuzungumzia Bongo Star Search vibaya, kwa sababu najua Mwenyezi Mungu alitumia Bongo Star Search kumfanya Bruce Africa kufika hapa nilipo. Ile moja kati ya ngazi ambayo nilitumia.
Yeah.
Though nilikuwa nakataliwa, lakini madam alikuwa bega kwa bega na mimi, she was there for me, akinipa moyo, akiniambia yo you can do that hivyo.
She was there for you.
Hata Maua Sama pia alikuwa judge kipindi hicho.
Yeah, alikuwa ni guest I mean guest judge.
Ni guest judge, yeah, pia yeah. Comment zao zilikuwa zinanipa nguvu. Hata Ommy Dimpoz alikuwa pale, Christian Bella alikuwa pale, comment zao pia zilikuwa ni nzuri, zilikuwa zinanijenga, nilikuwa naona yeah, kumbe kitu ambacho nakifanya ni kizuri.
Yeah.
Right? Kwa nilikuwa na comment nyingi positive, negative moja. Hizo positive zilikuwa zinanijenga, zinanipa nguvu na kunifanya yo, acha nishike hizi positive zitanifikisha pale, ndio maana niko hapa.
Wow, that's so nice. After that, tukakuona ume